Wifi, nilijua tu lazima utachelewa. Hebu toka twende bwana, tumeshachelewa.
Nakwambia hivi, natoka na uniambii chochote ndo naenda.
Kwa hiyo Mama Hadija sasa hivi umekuwa na kiburi, si ndio?
Sio kiburi mme wangu, nakuwa nakusikiliza kila kitu, ila kwa hili hapana mme wangu. Yaani lazima leo niende hospitali nikapime TB. Nimekuwa nikikohoa zaidi ya wiki 2 mme wangu.
Ni nani ambaye anakuruhusu kutoka humu ndani? Wewe si mwanamke tu. Nimeshasema hakuna kwenda kokote, basi.
Kaka, hizo tabia zimeshapitwa na wakati. Hata hivyo, kila mtu ana haki ya kuhakikisha afya yake iko salama. Dalili alizokuwa nazo wifi zinaweza kuwa TB au tatizo lingine lolote. Na wataalamu wa afya wamekuwa wanasisitiza kila siku kuwahi kupima na kupata tiba sahihi kwa wakati mara tu mtu anapohisi ana dalili za TB. Sijui unanielewa? Hata hivyo, kati yenu nyie wawili, mmoja wenu atakapopata maambukizi ya TB, asipopata tiba sahihi, anaweza kuambukiza nyumba nzima.
Kweli umenifumbua akili. Samahani, sijui nitaruhusiwa na mimi kwenda.
Ndiyo, hizi huduma hazibagui jinsia wala umri wowote, ni kwa ajili ya watu wote. Tunaweza kwenda.
Wakina mama ni kiungo muhimu katika huduma za afya. Katika familia wanayo haki sawa ya kupata huduma za TB. Wapewe nafasi. Kupima ni jambo la muhimu. Utajua hali yako ya kiafya na kulinda familia yako.
Tokomeza TB yawe.
Ujumbe huo unaletwa kwako na Wizara ya Afya.